Pride.
Kwa majina naitwa Diana Simon Laizer, ni mwanzilishi wa tuzo zinazofahamika kama Consumer Choice Awards Africa. Awali zilifahamika kama Tanzania Consumer Choice Awards. Tuzo hizi zilianzishwa hapa Tanzania mwaka 2019 kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa miaka miwili ya kwanza ikafanyika ikiwa kama Tanzania Consumer Choice Awards, na kufika 2021 tuzo hizi zikabadilika na kuwa Consumer Choice Awards Africa. Kwa hiyo ni mwaka huu tunafanya ni mwaka wa 5. Kwa hiyo ni mwaka mkubwa sana kwetu kwa sababu ni maadhimisho ya miaka 5 tangu kuanzishwa kwa tuzo za Chaguo la Mteja. Ni washukuru sana waandishi wa habari kwa sababu katika miaka yetu hii mitano mmekuwa na sisi pamoja kuanzia tulipoanza safari yetu mkipeleka habari sahihi. Lakini kikubwa ni nini? Kikubwa ni kwamba tuzo hizi zinamthamini mteja na kuamini kwamba mteja ndio msemaji mkuu na mwamuzi mkuu katika soko. Mteja ndio anayeipa nguvu kampuni kuendelea kuwepo, na mteja ndo anaipa morali ya kusema kila siku kampuni ifikirie na kubuni kitu kipya. Kwa hiyo kwa nini tumempa nguvu mteja? Kwa sababu tunaamini kuwepo kwa hizi tuzo kumeongeza chachu kwenye soko la makampuni, kuongeza ubunifu na kuongeza ushindani. Lakini mwisho wa siku kuwepo kwa tuzo hizi kumepelekea chachu ya kuongeza ubora katika huduma na bidhaa, ili mwisho wa siku kampuni iweze kusimama na kusema mimi ni chaguo la mteja. Kwa hiyo nyinyi waandishi wa habari mmeplay sehemu kubwa sana katika kufikisha habari hususan kwa wateja kuhusu nguvu yao na thamani yao kwa kupitia tuzo hizi. Tunasema asante sana. Niko hapa kwa ajili ya kutangaza rasmi kwamba siku ya tarehe 9 mwezi wa 10 2023 zoezi la upigaji kura litaanza rasmi. Tulianza mchakato mwezi wa 6 ambapo tulizindua rasmi tuzo hizi, ambapo baada ya uzinduzi kilifika kipindi cha mapendekezo, yani online nomination mwezi wa 6. Baada ya online nomination tulipitia michakato ya ndani tukishirikiana na TanTrade, kwa sababu sisi tunaubia na serikali kupitia taasisi ambayo ni TanTrade inayosimamia mamlaka ya maendeleo na biashara Tanzania. Kwa hiyo kwa kupitia TanTrade tuliweza kufanya michakato ya ndani na judging experts wa biashara kwa ajili ya kuhakikisha kwamba majina yaliyopendekezwa yanaendana na soko ambavyo lipo. Baada ya kupitia michakato yetu ya ndani tukaingia pia kwenye kipindi cha maandalizi, lakini sasa tuko tayari kurudi kwenye umma na kuendeleza mchakato ambao tayari umeanza. Mchakato ambao uko mbele yetu ni zoezi la upigaji kura ambalo litaanza tarehe 9 mwezi wa 10 2023 na litafanyika kwa muda wa siku 23. Litafungwa siku ya tarehe 2 mwezi wa 11 2023. Ni kipindi ambacho sasa ndo wateja wanaenda kupaza sauti zao kwa kupitia kura. Mtu mmoja anaweza kupiga kura mara moja ndani ya masaa 24. Lakini zoezi hili linaratibiwa na independent system verifier, voting system verifiers, au ni auditors, it's a professional auditing company, au ni independent verifiers ambao wanaisimamia system yote ya upigaji kura. Wapo hapa, nitawakaribisha kuongea, lakini mimi niko tu kwa ajili ya kutoa taarifa ya kile ambacho kiko mbele yetu. Lakini pia ni sema tu kwamba tuzo pia zitafanyika siku ya tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2023 katika ukumbi wa The Superdome Arena ambao uko Masaki. Details zaidi kuhusu event pia kuna wahusika wataongea. Lakini pia kwenye kipindi cha kupiga kura kuna campaigns ambazo tumezianzisha. Of course miaka yote huwa kuna campaign ya namna gani wateja wafikie makampuni wafikie wateja wao kuhakikisha kwamba wanaipata ile kura. Lakini pia mwaka huu tumejiongeza kidogo kwenye nguvu ambayo tunaiweka kwenye kuhakikisha kwamba wateja wanafikiwa. Makampuni yanashiriki vipi katika kufikia wateja. Kwa hiyo hilo pia nitamkaribisha mhusika ambaye ataenda kuliongea. Lakini kwa sasa naomba nimkaribishe mwakilishi kutoka Auditax International ambao hawa ndio voting system independent voting system verifiers, aje azungumze juu ya zoezi la upigaji kura ambalo liko mbele yetu. Asante.
Head of Marketing, Partnerships na PR kutokea the Superdome, sehemu ambayo itafanyika tuzo za Consumer Choice Awards Africa ambazo zinafanyika tarehe 11 ya mwezi wa 11 2023. Tunafurahi kuwepo kama wadhamini, lakini pia tunafurahi kuwepo Kuwa miongoni mwa watu ambao wameshiriki katika tuzo za Consumer Awards. Mnafahamu kwamba tuzo hizi zimekuwa zikikua kila mwaka. Ni miaka 5 sasa hivi Diana tumemsikia akizungumza, na wengi tunafahamu background yake tangu Consumer Choice Awards ilivyokuwa imeanza na kufikia mpaka mwaka huu wa 5, ambapo tunaweza tukasema kwamba ni mwanzo wa mafanikio wa Consumer Choice Awards Africa. Ni kwamba na sisi sasa tunaenda kujumuika naye kucelebrate ile miaka 5, lakini pia kucelebrate pamoja na washindi wote ambao watapata tuzo siku ya tarehe 11 ya mwezi wa 11 2023. Niwakaribishe wote, Watanzania wote, niwakaribishe pia waandishi wa habari ndugu zangu, niwakaribishe pia na wadhamini wenza ambao wamedhamini Consumer Choice Awards kuja katika ukumbi wa kipekee, ukumbi wa kimataifa wa The Superdome, ambao sisi wenyewe tunatumia neno letu moja, plug and play, yani kwamba hauingii na chochote, unaingia na mic pamoja na mtangazaji tu, kwa sababu ukumbi wetu una kila kitu, una music system, una lights, una stage, una LED screens, una LED wall kubwa ambayo ipo Tanzania tu pekee, East Africa kwa ujumla, Afrika Mashariki na Kati unaipata Tanzania tu, ambayo ipo The Superdome. Lakini pia tuna DJ booth ya kisasa kabisa ambayo haijawahi kuonekana hapa Tanzania, lakini nyenyewe mtakuja kuishuhudia hiyo siku ya tarehe 11. Asanteni, asante Diana, asante na wote kwa muda wenu. Niwatakie kila laheri na wahusika wote pia niwatakie kila laheri.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.